Baba Jose muuza mkaa. Baba Jose muuza mkaa.
Naam, naam, naam. Oh.
Hatari. Mambo vipi?
Zuka mwanangu.
Shwari.
Oh, baba kibibi.
Wewe Baba Jose muuza mkaa.
Oh.
Oyo, muuza mkaa.
Yaani hizo kelele zote nilijua kabisa huyu ni mwanangu na leo anakuja kukopa. Niambie dingi.
Nifanyie hivi vitatu.
Oh, leo vitatu.
Ah, kama kawaida baba.
Semeji kaja nini?
Hali sio mbaya.
Au una kasherehe?
Aha, Baba Jose muuza mkaa. Baba Jose muuza mkaa.
Oh, baba. Yetu yetu bablai.
Hatari.
Oh, leo unayempunga.
Aha, Baba Jose muuza mkaa.
Oh, baba.
Baba Jose muuza mkaa.
Oh.
Hatari baba. Baba Jose muuza mkaa.
Oh, baba.
Huyu sio Esther huyu? Esther.
Abe.
Ah ah. Baba Jose muuza mkaa. Hebu njoo. Njoo. Ndugu yangu, huyu sio Esther. Eh bwana, huyu mtoto Esther. Huyu mtoto anaitwa Esther. Huyu mtoto hajaenda shule ana wiki hizi mbili. Na huyu mtoto anatafutwa na kila mtu.
Mbona kama sikuelewi dingi?
Anatafutwa na mahakama, anatafutwa na wazazi wake. Shuleni walimu wanamtafuta. Isitoshe waziri mkuu mtukufu Majaliwa ametoa tamko, huyu mtoto lazima apatikane. Wewe unamchukua huyu mtoto unamweka hapa kwenye ofisi yako Baba Jose muuza mkaa.
Wewe sikiliza sasa, sikia, mambo yasiwe mengi, mambo yasiwe shazi. Wewe umemkuta hapa kwangu ametulia, yupo chimbo, au sio? Haujamkuta ananyanyasika, anaonewa wala nini. Sijui unanidere dingi?
Ah ah.
Unanielewa? Sasa hizo masuala zako za kusema anatafutwa sijui nini, we tulia, we ni mwanangu.
Ah ah. Ah.
Kama issue ni kukopa mkami nitakupa hata bure kwa sababu mimi nakuelewa wewe.
Wewe hapo unakosea. Huyu mtoto anatakiwa aende shule.
Kwani umemkuta namnyanyasa mimi huyu?
Wewe mtoto umnyanyasi, lakini unamnyanyasa kijinsia. Huyu mtoto umemkatishia masomo wiki ya pili. Ina maana huyu mtoto hajagusa daftari wala peni. Huyu mtoto hata tarehe nadhani hajui. Hivi wewe unatengeneza kizazi gani cha baadaye? Wewe Baba Jose ndio kukaa na huyu mtoto kumuelimisha kwamba aende shule kwa ajili ya maisha yake ya baadaye. Na huyu ni mtoto wa kike. Kwa sababu huyu mtoto tunataka baadaye aje kuwa kama Mama Samia, huyu mtoto aje kuwa kiongozi. Sasa wewe unamkatisha masomo na kumweka hapa kwenye ofisi yako, maana yake unamharibia maisha yake.
Ah, jomba unazingua. Naona kama unaniingilia, sikuelewi.
Lazima nitetee watoto kama hao wanaharibika sana.
Wewe sikia.
Baba Jose, wewe Esther. Esther.
Hebu sikia.
Ah, Baba Jose, Baba Jose, Baba Jose.
Sikia. Oa Kobelo.
Esther mwanangu.
Abe.
Kwa nini uko hapa muda huu mwanangu? Eh? Ulipaswa kuwepo shule sasa hivi. Una wiki mbili tunakutafuta shuleni haupo, tunakutafuta nyumbani haupo. Huyu Baba Jose huyu. Baba Jose, Baba Jose unakimbia lakini unakimbia kivuli chako. Serikali na mkono mrefu itakuchomoa huko uliko wewe.